Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Simba Sports Club imeingia mkataba wa ushirikiano na timu ya West Armenia Football Club yenye maskani yake mji wa Yerevan nchini Armenia. Mkataba huo wa ushirikiano na tofauti unatoa fursa kwa kuuziana wachezaji, maendeleo ya ufundi, soka la vijana na maendeleo ya soka. Kuna pesa hapa hazijatajwa, lakini kumbuka ni makubaliano ya biashara ya wachezaji. Naona biashara ya wachezaji hasa soka la vijana na ushauri wa maendeleo ya soka la vijana. Yanga waliingia makubaliano na La Liga, hawa wamekuja na Armenia. Sawa, Kajula unasemaje?
Awali ya yote, ningependa sana kuwashukuru timu ya Western Armenia kwa kuchagua Simba kama partner wake mkubwa Afrika. Armenia ni nchi iliyoko kwenye Ulaya Mashariki, ikiwa karibu na nchi ya Uturuki. Watu wengi tunaijua Uturuki na hivyo Armenia iko karibu na Uturuki. Sisi kama Simba tunaamini hii ni fursa pana sana kwa klabu yetu. Makubaliano haya yatatoa fursa pia kwa wachezaji wetu ambao wengine hawakupata fursa ya kuweza kucheza kwenye timu yetu ile kubwa au hawakuanza mechi nyingi, kupata fursa sasa ya kupata masoko mengine katika nchi za Ulaya. Lakini pia makubaliano haya yamelenga kuendeleza soka la vijana. Tutafanya makubaliano na kuwa na fursa pana kwa benchi letu la ufundi kujifunza kutoka kwao na wao pia kujifunza kutoka kwetu. Tunaamini kabisa makubaliano haya yataenda kufungua dhima pana ya Simba ambayo tumekuwa tukiitekeleza toka miaka mingi sana iliyopita, kwamba Simba ni jukwaa la wachezaji kwenda kwenye ndoto zao. Kwa tunaamini kabisa wachezaji bora walioko Simba ambao wengine hatawapata nafasi ya kuanza, sasa wana nafasi nzuri sana ya kuendeleza vipaji vyao. Kwani Simba tumeendelea kujitofautisha na wengine wote kama ni club ya kuangalia maslahi mapana ya wachezaji wake pia na maendeleo yake. Asante sana.
Sawa, Kajula huyo. Ni mkataba ambao una base kwenye biashara, sio ya hela, ya kuuziana wachezaji.
Na moja kati ya kitu sasa hivi ambapo dunia imeweza kufika kwenye masuala ya kuingia ubia. Ukija ukiangalia sasa hivi katika biashara ipo kwenye masuala ya soka, ama sasa hivi soka imeshakuwa ni biashara. Hasa kama Simba wameweza kufanikiwa kuweza kuingia mkataba na timu ambayo inatokea katika bara la Ulaya kwenye nchi ya Armenia. Armenia of course ukija ukiangalia ni nchi ambayo kuna uwezekano mkubwa watu wengi wakawa haijui hasa kwenye katika swala la michezo. Lakini bado haikuondolei kwamba unaweza ukapiga hatua kama iko karibu na taifa la Uturuki. Uturuki ni ligi ambayo kwanza imeendelea sana.
UEFA inachezeka pale.
Kwa hiyo maana yake kutoka pale Armenia kwenda Uturuki sio mbali sana. Kwa hiyo maana yake kama ukiweza kuonyesha kiwango kikubwa, kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kuingia katika taifa la Uturuki. Uturuki maana yake ukifika Uturuki sasa pale unaweza kwenda hata katika ligi ya England, ligi ambazo ni tano bora duniani, unaweza kwenda kufanya huko makubwa. Simba tuwapongeze. Yaani moja kati ya kitu ambacho sasa hivi soka lipo huko katika masuala ya makubaliano, kwa sababu tunatengeneza connection kwamba ni kwa namna gani tunaweza kuwatoa Watanzania wakaenda katika bara la Ulaya kwenda kusakata kabumbu, lakini pia ni kwa namna gani timu zetu za Tanzania zinaweza kufanya usajili kutoka katika bara la Ulaya, sio tu kama bara la Ulaya, lakini kwa namna gani tunaweza kufanya biashara baina ya wachezaji wa timu ya Simba na baina ya wachezaji wa timu hiyo ambayo wameweza kuingia nayo mkataba ya timu ya Armenia. Ukitoka hapo kuna eneo moja ambalo ni muhimu sana, mashirikiano. Mashirikiano ni kitu kimoja kizuri sana. Hata nchi zetu hizi ukija ukiangalia tunatafuta mashirikiano, tunasema kwamba diplomasia. Hasa sasa hivi diplomasia ipo kwenye masuala ya soka, kwamba tutafute watu ambao kama vile wabia, ambao sasa wenyewe yani kama vile ni agent, kwamba kama Simba kuna mchezaji ambaye ni mzuri, yeye ndio atakuwa kipaumbele cha kwanza kuweza kuruhusiwa aweze kumchukua aende kwenye timu hiyo, baadaye sasa hapo anaweza kumuuza hata bara la Ulaya kwenye mataifa ambayo ligi yao ina ushindani. Kwa hiyo kwangu mimi Simba tuwapongeze kwa jinsi ambavyo wameweza kujipambanua, kwa sababu sasa hivi lazima tukubali kwamba soka letu la ushindani limeweza kukua sana. Kwa sababu leo hii mtu anakuja kutoka huko Armenia, ulikuwa unategemea Hapana.
Hamna.
Kwa hiyo maana sasa ligi yetu imeingia kwenye ushindani wa hali ya juu, kuhakikisha kwamba ligi yetu tunatangaza, lakini pia tunataka ushindani wa hali ya juu na wachezaji ambao watakuwa na quality ya kuweza kuchezea ligi yetu ya Tanzania, lakini pia na sisi tuweze kuzalisha kipaji ama vipaji ambavyo Vinaweza kuonyesha uwezo mahala popote, sio tu Tanzania, mahala popote wanaweza wakaonyesha kile kiwango walichonacho.
Vita ni vita mura.